Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 unasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi hilo.
Na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Mungu alibariki neno katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Main point anasema mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu. Mtu asipungukie neema ya Mungu au asipungukiwe na neema ya Mungu. Shina la uchungu lisije likachipuka. Shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Mkiangalia sana neema ya Mungu, ule mstari wa 15. Mkiangalia sana neema ya Mungu, mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu. Mtu asipungukiwe na neema ya Mungu, ili isije shina la uchungu likachipuka na katika hilo likawatia unajisi watu wengi. Kwa hiyo shina linaweza likawa moja, likaibuka kwa mtu mmoja kwenye familia, likaibuka tu labda kwa mtoto, likaibuka labda kwa mama, kwa baba, mtu mmoja tu katika familia, na wengine wataanza kupokea matokeo ya lile shina la uharibifu lilivyoibuka, lilivyochipuka kupitia mtu mmoja katika familia. Kwa hiyo familia inaweza ikaharibiwa kupitia shina la uchungu kwa mtu mmoja. Ndio maana nasema mtu mwangalie sana neema ya Mungu isimpungukie awaye yote, ili isije shina la uchungu likachipuka na katika hilo likawatia unajisi wengine wengi. Kwa kwenye familia inaweza ikaharibika kupitia mtu mmoja ambaye shina la uchungu limechipuka kupitia yeye. Ukoo unaweza ukaathirika kupitia mtu mmoja ambaye shina la uchungu limechipuka kupitia yeye. Taifa linaweza likaathirika kupitia mtu mmoja ambaye shina la uchungu limechipuka katika yeye. Dunia inaweza ikaathirika kupitia mtu mmoja ambaye shina la uchungu limechipuka katika yeye. Kwa hiyo vizuri sana kama kanisa, kwa kila mmoja, neema ya Mungu isipungue kwako. Maana neema ya Mungu ikipungua kwako, shina la uchungu, shina la uharibifu likichipuka kupitia mtu mmoja, linaweza likaathiri wengine wengi wakatiwa unajisi. Wakatiwa unajisi. Utakumbuka kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, shina la uchungu, shina la uharibifu lilichipuka kupitia Eva au Hawa, kupitia mtu mmoja. Leo dunia nzima ikatikisika, dunia nzima ikaharibika kupitia mtu mmoja ambaye shina hili la uchungu, shina la uharibifu, mwanzo wa mabaya, aliporuhusu likachipuka kupitia yeye. Na kabla ya hilo hapakuwa na habari ya kifo, hapakuwa na habari ya dhambi, hapakuwa na habari ya magonjwa, hapakuwa na habari ya umaskini, Hapakuwa na habari ya kutengana, kuachana. Hapakuwa na habari ya kuuana. Dunia ilikuwa shwari kwa sababu waliopewa kuishi, kuikaa dunia, hapakuwa na shina la uharibifu ndani yao. Lakini mmoja tu, sio wote, mmoja, njia ya uharibifu ilipopatikana kwa mmoja, ikawa sababu ulimwengu ukaharibika, dunia ikaharibika, wanawake wanaume wakaharibika, watu wa kila aina wakaharibika. Nini? Shina la uchungu, shina la uharibifu. Mungu atusaidie tunapojifunza haya maneno. Mungu atusaidie isitokee kupitia mimi kanisa likatiwa najisi, kupitia wewe familia ikatiwa najisi. Mungu atusaidie, neema isipungue, neema ya Mungu isipungue kwako. Bwana Yesu asifiwe tena. Shina ni nini? Shina ni matokeo. Shina ni matokeo ya mbegu iliyoota katika eneo husika. Shina ni matokeo ya mbegu iliyooteshwa ama iliyoota katika eneo husika. Na shina hutegemeana na aina ya mbegu, aina ya mbegu. Na shina hili ama mbegu hii inapoanza kuota, inaanza kidogo kidogo sana. Kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema hata mbuyu ulianza kama nini? Kama mchicha. Kadogo sana, kadogo. Kiasi kwamba kanapoota vile unakuwa na uwezo, unakuwa na yani kanakuwa ndani ya uwezo wako. Kale kambuyu kunafanyaje? Kukangoa. Kwenda kukangoa na ukakatupa. Lakini mbuyu ule ule na udogo ule ule, kama hautaweza kuchukua hatua za makusudi kwa wakati, kwa mapema kabisa, mbuyu utaendelea kukua, utaendelea kukua. Na katika kukua kwake, lile shina linatoka kwenye ule udogo, linaanza kutanuka, linaanza kutanuka. Bwana Yesu asifiwe. Wengine haufahamu mbuyu. Mbuyu ni mti mkubwa, mti mkubwa, lakini kuota kwake unaanza kama nini? Mchicha. Mchicha. Kadoke simama. Mzee simama, kijana simama. Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo tu na wewe, njoo tu, njoo tu, njoo tu. Hata na wewe njoo baba. Mbuyu unaanza kama nini? Mchicha. Ambaye mtumishi wa Mungu hapa ana uwezo kama hautaki. Mtumishi wa Mungu hapa kama hautaki ule mbuyu, ana uwezo kwa mkono wake, tena mmoja sio miwili, kuinama nafanyaje? Kung'oa. Ima kupiga teke ukavunjika huo mbuyu. Lakini kama atawacha ukakua, ukakua, ule mbuyu utafika wakati kwa mikono yake hataweza, hataweza. Na mbuyu una tabia ya kupanuka lile shina, kupanuka lile shina linakuwa pana kiasi kwamba kwa wawili, shikaneni mikono, kwa wawili, shikaneni mikono, yes. Kwa wawili, panua hivi, wawili tu, kwa wawili, hata wakipanua hivi mikono yao wakishika lile shina, kwa kuwa limeshakuwa kubwa, hawataweza. Lakini mbuyu una tabia ya kuongezeka. Madam haukushughulikiwa mapema ule mti, hata akiongezeka na watatu hapa, hata akiongezeka na watatu. Lakini mbuyu una tabia, kadiri unavyouacha, kadiri unavyouacha, muda unavyoendelea, mbuyu unaendelea kutanuka. Ataingia na mwingine hapa kutafuta nguvu ya kutoa, Tanua duara, tanua duara. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenyeji mnaojua mbuyu, kiasi kwamba kuna mbuyu ni shina moja, hata wakilizunguka hawa ngapi, watano, hawamalizi. Yaani utakuta kwamba labda wame yani hivi. Kwa hiyo hili lingine linabaki halina mtu, halina mkono, nini, limepanuka. Kwa hata kufikiria, kumbuka lilianza machoni pake, kameota kama nini, mchicha, lakini alikadharau ama ilikuwaje, ila akakaacha. Sasa hata akikusanya watu tena mabaunsa wenye nguvu zote kwa jinsi ya mwili, hawataweza, maana hata mikono yao haitafika, wanabaki kama wanalipapasa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa shina la uchungu, shina la uchungu linaanza kidogo kidogo sana, na linaanza kupitia mtu mmoja. Sasa mbaya zaidi ukikuta kwamba labda katika hawa watano kila mmoja ana shina, manake unakuwa ni msitu wa machungu umeibuka eneo ambalo namna ya kuweza kufyeka ule msitu inakuwa ngumu, na ndipo watu wanaanza kujaribu kubadilisha makazi, kwamba labda nibadili, nitoke Geita niende Nairobi, nitoke Geita niende Kongo. Lakini popote utakakoenda, kama lile shina la uchungu halijang'olewa, huko uendako litakutesa, litakutesa. Sasa Mungu na atusaidie. Katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 15 kama sikosei, mstari ule wa 13, anasema kila pando lisilopandwa na Baba litang'olewa. Kwa uwezo wake yeye, kwa nguvu zake yeye ataling'oa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ambao hamujui mbuyu mnaweza kusema mti gani wa hivi, watu wazunguke watu wanaume watano hawa. Wewe utanielewa. Wewe Shinyanga utanielewa. Unafahamu mibuyu? Mbuyu unafahamu? Mungu wangu. Mbuyu unafahamu?
Ndiyo baba.
Unaona?
Ndiyo.
Yaani mti wa mbuyu ni mmoja na ulianza kuota kama nini? Kama mchicha. Ila ukikua mizizi yake ikasambaa, yani linanenepa. Hawa hata wakishikana mikono namna hii, yani hawatoshi, hawatoshi. Yani shina lake linakuwa ni kubwa. Kwa hiyo hata wazo, hata ile fikra ya kwamba hili linaweza likang'oka, ukweli haipo. Nasema bwana, na lenyewe lipo tu duniani, sasa bwana tufanyeje? Unaiacha hivyo. Nasema ngoja tu tuendelee hivyo hivyo. Lakini litakutesa. Na sio wewe tu. Biblia inasema na wengine watatiwa unajisi katika hilo. Mungu atusaidie. Hebu rudi mkae. Niendelee. Tanielewa tu. Mungu wetu apewe sifa tena. Kwa hiyo shina ni matokeo ya aina ya mbegu iliyopandwa katika udongo walilipo lile shina. Shina likiisha kukua hueneza mizizi yake katika maeneo tofauti tofauti ili kutafuta chakula na kufanya ule mti uweze kustawi au unenepe, na kisha mti huo huzaa matunda. Uzuri au ubaya hutegemeana na mbegu iliyopandwa. Uzuri wa mtu, tabia ya mtu hutegemeana na kilichomo ndani yake. Mtu anaweza kaonekana ni mzuri kwa nje, sauti yake ni nzuri kama hili linayohubiria, lakini shida inakuja ndani yukoje? Ndani yukoje? Na Mungu hashawishwi na umbile la mtu, uzuri wa mtu, sauti ya mtu. Yeye anashawishwa ama anaangalia matunda, ile tabia ya ndani, maisha ya ndani. Unaishi vipi? Unaishi vipi? Mungu wetu na atusaidie tena. Maisha ya wengi yameathiriwa na matunda wanayoyatumia kwa kila paitwapo leo. Maisha wengi Katika maisha yake yanaweza yakawa ni matunda ambayo anayemsikiliza, anayemwona anaanza kuyaiga. Anapoiga manake anakula, anachukua zile tabia. Sasa msegemeana, anachukua tabia nzuri kwako au ni mbaya. Tabia yako ikoje? Tabia yako ikoje? Tabia ni matunda yanayoonekana kutegemeana na hali ya mtu ndani ikoje. Tabia ni matunda yanayoonekana. Maana sehemu nyingine anasema mtu hujulikana kwa matunda yake. Kwa hiyo hata mtu awe ni wa kike awe ni wa kiume, tabia yake ama maisha yake ya ndani maisha yake ya ndani tutayaona, tutamtambua kupitia muonekano wa matunda ama tabia alizonazo. Anaweza akavaa vizuri kama nilivyovaa vizuri, lakini tabia yake ni mgomvi. Sasa kupitia ule ugomvi, wale wanaomsikia, wale wanaomuona wananajisika, wanaathiriwa na zile tabia. Anaweza akawa ni mzuri kwa mwonekano wa nje, lakini ndani ana mbegu ya uzinzi, na kupitia ile hali ya uzinzi alionayo, ile tabia ikawatia unajisi na wengine. Hata watu wanajiuliza, kulikoni? Haya, mbona ni mzuri? Mbona unaonekana hafanani na haya? Shida ni nini? Shina. Shina linazalisha hayo ambayo nyie mnayashangaa. Mbona hafanani kusema uongo? Mbona hafanani kuwa mwizi? Mbona hafanani kuwa mzinzi? Mbona hafanani kuwa hivi? Nyie mnaangalia nje, lakini shida iko wapi? Ndani. Ndani. Mungu atusaidie. Kila kilichoota ndani yako kinachopelekea kukutia unajisi leo kiondolewe kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amina. Mfungua kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 38 kwenda 41. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 38.
Biblia inasema,
uone matunda yanavyoweza kuathiri wengine. Ni mmoja aliyefanya, lakini ameenda kuathirika wengine wengi. Twende.
Elisha akafika Gilgali tena.
Ndio.
Na kulikuwa na njaa katika nchi.
Ndio.
Na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akamwambia mtumishi wake, teleka sufuria kubwa, wapikie wana wa manabii. Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga.
Na mmoja wao akaenda kondeni ili kuchuma mboga.
Akaona mtango mwitu.
Akaona mtango mwitu.
Akayachuma matango mwitu.
Akayachuma yale matango mwitu.
Hata nguo yake ikawa imejaa.
Akajaza, akasema hapa nimepata.
Akaja akayapasua pasua sufuriani.
Akayapasua pasua sufuriani. Wakati mwingine tunaweza kusema akayafundisha madhabahuni. Neno la Mungu ni chakula. Neno la Mungu ni mkate. Lakini chakula, uzuri, ubora wa chakula hutegemeana pia na anayekiweka mezani. Ni nani? Yukoje? Unaweza ukala chakula unaona umeshiba, lakini baadaye unaona tumbo linaleta shida, unaanza kuharisha. Ulikula chakula cha 2500, gharama yake ya kutibu tumbo ama afya mwili wako inaenda malaki ya hela. Nini shida? Ulikula chakula katika meza ambapo mwandaaji hakuwa salama. Kwa hiyo neno la Mungu ni chakula. Ni vizuri uwe makini na meza unayoenda kukaa kushiriki kile chakula. Ni heri ushinde njaa ulale njaa kuliko kwenda kushiriki meza ya chakula ambacho kitayagharimu maisha yako. Bwana Yesu atusaidie. Tunaishi nyakati ngumu na za hatari. Endelea.
Kwa maana hawakuyajua.
Kwa hiyo hawakuyajua, ikawaje?
Basi Wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani.
Wakasemaje? Mauti imo sufuriani.
E mtu wa Mungu.
E mtu wangu, mauti imo sufuriani. Hata ukomee hapa kwa ajili ya muda. Wakapiga kelele wakiwa katika kula, wakiwa katika kujifunza, wakiwa katika maombi ama maombezi, lakini kumbe chakula hiki si salama. Wanapiga kelele wanasema mauti imo sufuriani, mauti imo sufuriani. Hasa wana hatari ya kufa. Lakini kwa mujibu wa maandiko, aliyeenda kuchuma ama aliyeona yale matango mwitu walikuwa ni watatu, walikuwa ni wawili, walikuwa ni watano, alikuwa ni mmoja, alikuwa ni mmoja. Kwa hiyo shina la uharibifu, roho ya mauti iliingia katikati ya wana wa manabii kupitia mtu mmoja. Ni vizuri sana ukawa mwangalifu katika maisha yako, usije ukaiathiri familia yako, usije ikaiathiri ndoa yako, usije ukaliathiri kanisa kupitia mtu mmoja. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mmoja, kayaona kayachuma, akijua amepata. Biblia inasema kumbe hata na wenzake hawakuyajua. Walipoyachemsha wanaona yameiva, wanaweka mezani, wanapoanza kula wakapiga kelele, wakapiga kelele, wakasema mauti imo sufuriani. Lakini hii mauti kuingia ndani ya sufuria imeingia kupitia mtu mmoja. Naomba mtumishi wa Mungu, mwanaume, kuwa makini, kuwa makini na ulichokibeba. Mwanamke, uwe makini na ulichokibeba, kisije kikaiathiri familia. Petro wa kwanza sura 3, Petro wa kwanza sura 3 fungu la 8 hadi 12. Petro wa kwanza 3, twende haraka. Petro wa kwanza 3 8 12.
Biblia inasema neno la mwisho ni hili, muwe na nia moja,
Neno la mwisho ni hili, muwe na nia moja,
wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu,
wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu,
wasikitifu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mlisi baraka. Kwa maana atakaye kupenda maisha
Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema,
na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya,
na auzuie ulimi wake usinene mabaya,
na midomo yake isiseme hila,
na midomo yake isiseme hila, na aache mabaya, atende mema, atafute amani na aifuate sana.
na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifate sana.
Atakaye kupenda maisha.
Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki,
Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki,
na masikio yake husikiliza maombi yao,
na masikio yake husikiliza maombi yao.
bali uso wa Bwana ni juu ya watenda wabaya.
Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isinene hila. Kupitia kinywa chako kimoja wewe. Sehemu nyingine katika Yakobo anasema ulimi ni kiungo kidogo, lakini ule nini una moto ambao unaweza ukawasha msitu mzima. Kwa hiyo ni mtu mmoja anaongea, lakini matokeo ya yale maneno yanawaathiri wengi, yanawaathiri wengi. Wengi wakatia unajisi kupitia maneno ya mtu mmoja, kupitia maneno ya mtu mmoja. Hebu angalia maneno ya kinywa chako yamewabariki wangapi au yamewatia unajisi wangapi? Rudi nyuma, angalia maneno ya kinywa chako, ulimi wako katika kunena, umewabariki wangapi au wangapi wametiwa unajisi kwa kinywa chako? Unapokutana na wawili watatu, unapokutana na mmoja, unanena nini? Anaondoka huyo mtu amebarikiwa au amenajisika? Kwa mtu Wakatiwa unajisi. Ni vizuri mtumishi wa Mungu, mwanangu wa kike na wa kiume, hakikisha shina la uchungu lisichipuke ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu ikiota na kufikia kuwa shina, kuliondoa huwa ni vigumu, kama nilivyotoa mfano kwa wanaume waliofika hapa mbele. Kwa kumbe ni vizuri sana pindi ujuapo kwamba hili ni shina la uharibifu, ni mbegu ya uovu, uishughulikie mapema. Umuombe Bwana kwamba leo hili pando hili naomba ling'olewe kwa jina la Yesu, na litang'olewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kama sikosei, ile sura ya 4.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7.
Soma.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni.
Dhambi ipo na inakuotea mlangoni.
Nayo inakutamani wewe.
Nayo inakutamani.
Walakini yapasa uishinde.
Maana tayari kuna shina. Naliona kwako kuna shina ambalo linatamani kukumaliza. Naliona shina. Mungu kwa kumpenda Kaini anamwambia naliona shina, si salama kwako, si rafiki kwako. Tafuta namna ya kuliondoa, tafuta namna ya kufanya toba upate kibali. Lakini Kaini akafanya moyo mgumu. Na ndivyo wengi leo wanavyofanya moyo mgumu. Akionywa haonyeki, anasema mbona ni kawaida, vazi mbona la kawaida, mbona na wengine wanavaa. Hatuvai kwa kuigizana, hatutendi kwa kuigizana yaliyo mabaya. Kwa mtu anaweza akagoma, anasema mbona na wengine wanaishi hivi, mbona wengine wanakula hivi, mbona wengine wanakunywa kidogo. Imeandikwa unywe kidogo usilewe. Hapana, penye pameandikwa hivyo. Hizo ni tamaa za mtu, huko ni kutekwa kwa mtu, matokeo yake anaharibikiwa. Kwa hiyo Kaini alionywa tena na Mungu mwenyewe, lakini hakuweza kukubali. Mara ngapi umeonywa usiweze kukubali? Kumbe ni shina la uchungu, ni shina la mauti, ni shina la maanguko. Mwisho wote ni kuanguka, mwisho wote ni kupotea. Ni maombi yangu leo, shina la uchungu lisichipuke ndani yako. Andika hivyo hivyo, shina la uchungu lisichipuke ndani yako. Unaweza kusema shina la uchungu lisichipuke ndani yangu. Maana mimi sasa kwa kuwa nafundisha na somo linasema shina la uchungu lisichipuke ndani yako. Shina la uchungu likatae. Mpenzi mwanangu, inawezekana shina la uchungu ukalikataa kabisa, inawezekana. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Shina la uchungu linakunyima kuona maono yaliyo mbele yako ambayo Mungu amekuandalia. Shina la uchungu linakunyima kuona maono yaliyo mema ambayo Mungu amekuandalia mbele yako. Ndio sababu wengi hubaki na hali ya kutopiga hatua. Shina la uchungu linakunyima kuona